Unaona ile kitu watu wanafanya, wanakimbilia rais kwa mkutano. That is a very dangerous time bomb. Hiyo kitu siku moja msipochunga mtabaki bila rais kwa nchi. Mnafikiria, oh, ni mkarimu, ukimwendea atasema muache, nitamuona baadaye, si ndio? Mtu atakuja kumkimbilia na nia mbaya, mtabaki bila rais. Wacheni hiyo kitu. That thing is the worst thing to have ever happened in Kenya. When the president is there, whether he is for you or against you, he is a unifying character. Yeye ndio maana unaona tuko hapa na ibada na hakuna shida, hata kama nilimpigia kura ama sikumpigia kura. Unanielewa? Lakini kitu kifanyike hapo kwake hautawahi amini. Unajua sisi wa Kenya hatujawahi kuiona. Ni ushauri wangu kwa roho safi, yeyote aliyekuwa na mawazo hayo, siku moja nitakimbilia rais, angalau aseme nitamuona baadaye. Wachana na hiyo kitu. Siku moja mtu atajifanya tu na kuna nia yake mbaya, mtaenda wapi? Number one. Number two, ni kitendo gani hicho unafanya? Nani ako na simu? Ukimbilie rais, simama tu, alafu umshike umwambie rais katikati ya maongeo. That is disrespect. Hauna heshima kwa babako, hauna heshima kwa viongozi, hauna heshima kwako. Those are national events and that is a unifying father. Babako akiwa jambazi, babako akiwa mzuri, lakini bora baba ako hapo. Kwa hivyo tunza huyo baba awe hapo, ili mashamba yenu yasichukuliwe na wanyang'anyi wako huko nje. Lakini sasa imekuwa mbaya mpaka unakuta wamama wamekimbia, mimi nataka kuona. Mbona mkumfanyia Moi hizo vituko? Kwa nini mnadhalalisha ofisi yenu? Mtahatarisha maisha ya huyu mtu na siku moja mtamtamani. Uwe unampenda uwe umpendi, alafu wewe ndio utalia kumliko yeye. Kwani uko na hakika ukikimbia hivyo ndio akuone shida zako zitaisha? Hiyo kitu ni bomu ambayo imewekwa hapo, inaniuma tu. Waambie hawa wanahatarisha maisha ya ofisi ya uongozi wa nchi yao. Kuna maadui wameketi hivi tu, wanasema oh, huyu mtu hana ulinzi wa kutosha. Oh. Oh. Wanaweza kuchukua hata miaka 3 wakipanga jinsi ambavyo siku moja watamkimbilia hivi. Sawa, ulikaguliwa, haukuwa na bomu na haukuwa na bunduki na haukuwa na kisu, si ndio? Wengine wako na sumu, wakikuwekea hivi ukapumua, kwisha. Haiwezi chukua hata dakika 3. Kitambo muweke huyu mtu hapo kwa gari mkimbize hospitalini, si hayuko. Ako na sumu tu, anakimbia tu na handkerchief kama hii yangu tu. Amefika tu na, kwani hiyo handkerchief utadetect na zile vyuma vya kudetect kama mtu amekuja na bunduki? Hiyo handkerchief utaisearch na mkono hivi uone kama huyo mtu ako na kitu. Tuache kuhatarisha maisha ya nchi yetu.